Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mpira wa miguu, soka ama kandanda ni mchezo unaochezwa na jumla ya washiriki 22 katika timu mbili, kila timu ikiwa na wachezaji 11. Lengo hasa la mchezo huu ni wachezaji kumiliki mpira kwa kutumia miguu na kufunga goli, yaani kuingiza mpira katika wavu wa wapinzani mara nyingi zaidi. Matumizi ya mikono katika mchezo huu ni marufuku isipokuwa kwa mlinda milango katika eneo maalum na wakati wa kurudisha mpira baada ya kutoka nje. Historia ya mpira wa miguu. Michezo mbalimbali ya kuchezea mpira inaweza kupatikana katika uwanja wa jiografia na historia wa China, Wajapani, Wakorea na Waitalia. Wote hao walikuwa wakichezea mpira zamani kabla ya enzi zetu. Wagiriki na Waromania wao walitumia michezo hiyo kuwaandaa wapiganaji kabla ya vita. Hata hivyo, ni nchini Uingereza ambako soka la kisasa lilianza kulipuka. Ilianza wakati mashirikisho mawili, shirikisho la mpira wa miguu na shirikisho la rugby, yalipotawanyika, ambapo shirikisho la kwanza lilibakia Uingereza. Mnamo Oktoba mwaka wa 1963, vilabu 11 London vilituma wawakilishi katika mkutano wa Freemasons ili kujadili na kuweka kanuni zinazokubalika kusimamia mechi zilizochezwa kati yao. Mkutano huu ulipelekea kuanzishwa kwa shirikisho la kandanda Football Association. Miongoni mwa kanuni zilizowekwa ni zile za kukataa utumiaji wa mikono kushika mpira na kunyang'anya kwa nguvu. Soka na rugby zilifarakana tarehe hiyo. Miaka 8 baada ya kuanzishwa shirikisho la kandanda FA ilikuwa na wanachama wapatao 50. Shindano la kandanda la kombe la FA lilianza mwaka huo likifuatiwa na lile la ligi ya mabingwa miaka 17 baadaye. Wachezaji wawili wa klabu ya Darwin, John Dove na Fergus Suter, walikuwa wa kwanza kulipwa kwa mchezo wao. Kitendo hiki kilikuwa mwanzo wa soka la kulipwa lililohalalishwa mwaka wa 1885. Mwamko huu ulipelekea kuanzishwa kwa mashirikisho ya kitaifa nje ya Uingereza, Great Britain. Baada ya shirikisho la kandanda la Uingereza, mashirikisho yaliyofuata ni ya Scotland mwaka wa 1873, Wales mwaka 1875 na Ireland mwaka wa 1880. Kutokana na ushawishi mkuu wa Uingereza katika mataifa ya dunia, soka ilisambaa kote ulimwenguni. Mataifa mengine mengi yalianzisha mashirikisho ya kandanda kufikia mwaka wa 1904. Tangu hapo shirikisho la soka duniani FIFA lilipoanzishwa, ambapo kandanda ya kimataifa imekuwa ikikua licha ya vikwazo mbalimbali. Kufikia mwaka wa 1912 FIFA ilikuwa na wanachama wa mashirikisho 21, idadi iliyoongezeka kufikia 36 mwaka wa 1925. Mwaka wa 1930, mwaka ambapo kwa mara ya kwanza kulikuwa na mashindano ya kombe la dunia, FIFA ilikuwa na wanachama 41. Idadi hii ilizidi kuongezeka na kufikia 51 mnamo mwaka wa 1938 na 76 kufikia mwaka wa 1950. Baada ya kongamano la FIFA la mwaka 2000 kulikuwa na wanachama 204. Idadi hii inazidi kukua kila mwaka. Mpira wa miguu barani Afrika. Mchezo uliletwa Afrika na Waingereza wakati wa ukoloni. Mechi za kwanza zilirekodiwa mwaka wa 1862 huko Cape Town na Port Elizabeth katika nchi ya South Africa. Licha ya kuwa mwanzoni ulikuwa ni mchezo wa kizungu, lakini ulienea kwa haraka sana kwa vijana wa Afrika kupitia shule, jeshi na wafanyakazi wa reli. Kwa upande wa kisiwani Unguja, walikuwa wafanyakazi wazungu na Wahindi waliocheza soka pamoja wakitazamwa na wenyeji, halafu wanafunzi wa shule ya St Andrews ya UMCA. Mchezo wa soka uliendelea kupanuka na kuendeshwa na wenyeji katika klabu zilizoundwa wakati miji ilikuwa na wakazi wengi wa Afrika. Tangu uhuru, soka ilipanuka sana katika nchi huru za Afrika. Baada ya kujiunga na FIFA, wawakilishi wa nchi huru za Afrika waliweza kuhakikisha ya kwamba wanaitenga South Africa kwa sababu ya siasa yake ya ubaguzi wa rangi. Tangu mwaka wa 1970, mpango wa kombe la dunia ulibadilishwa kuhakikisha kwamba nafasi kwa kila bara na Afrika ilipewa nafasi moja ya uhakika. Mwaka wa 1986 zilikuwa nafasi mbili.
Mwaka wa 1998 nafasi 4. Tangu kombe la mwaka 2002 kuna nafasi 5 kwa timu kutoka Afrika. Kwa Tanzania na nchi nyingi za Afrika kuna uhaba wa wafadhili, hiyo husababisha timu ambazo hazina uwezo wa kiuchumi kukata tamaa. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.